Africa Rural Development Support Initiative tunakuletea kipindi pendwa Kilimo Biashara Kinalipa. Usiache kulike na kushare. Kupata mwendelezo wa vipindi vyetu, usiache kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele. Nakumbuka Mzee Mrema, katika vipindi vya nyuma vilivyopita ulituambia kwamba huyu mkulima akiwa ndiye msimamizi mkuu ama ndiye tajiri wa hili zao lake, ana uchungu nalo, atahakikisha mpaka hatua ya mwisho bidhaa yake inamfikia mkulima ikiwa katika ubora, tofauti na kumtegemea yule mtu wakati ambaye hajui ule ugumu ambao mkulima ameupitia. Kwa hiyo anaweza akaweka vitu tu juu juu pale, ili mradi tu kwamba anapata pesa, hajali. Lakini pia umesema swala la kwamba kutakuwa kuna taarifa za kwake yeye mkulima. Lakini kwa sababu mimi pia nataka niwe tajiri, lakini pia soko langu liwe la uhakika, sitokubali ile bidhaa ambayo ina jina langu mimi iende kwa mlaji ikiwa haina viwango.
Ni kweli, ni kweli.
Si ndio manake? Kwa hiyo unamaanisha kwamba hizi changamoto ambazo mlaji anakutana nazo, kutana na bidhaa ambazo
Ubora
hazina ubora, zina michanganyo changanyo mingi, kuchakachua kwingi, huu mfumo unatuondolea.
kabisa.
Si ndio manake?
Inahakikisha kwamba bidhaa tunayokula kama walaji ina ubora wa hakika ambao inatuhakikishia sisi walaji kwamba tunachokila ndio tunachokihitaji, sio tu kwa ladha, lakini vile vile kinakidhi mahitaji ya afya zetu. Sasa hivi kuna magonjwa mengi, kwa hiyo tutakuwa tumekwepesha sana ili tatizo la kuuza bidhaa ambazo hazina ubora wa kutosha. Kwa mfano sasa hivi ukienda Kariakoo sokoni pale, Tandika sokoni au Tandale sokoni, watu wanaopata hela ni wale madalali. Wachuuzi wengine hao wanaingizwa mjini, wanaweza kupeleka bidhaa pale Kariakoo, ukaambia njoo chukua hela yako, ukakuta jamaa keshasepa.
Aha. Kabisa.
Haya tumesikia malalamiko hayo, lakini sasa tukileta mfumo huu ambao ni uuzaji, mahusiano ya moja kwa moja kwa mlaji, na mlaji anajua mimi napata bidhaa zangu kwa mfumo fulani, basi haya matatizo haya madogo madogo yanajitokeza sasa hivi yatakuwa yamekwisha.
Kweli. Labda Mzee Mrema, mkulima angependa umhakikishie kwamba akiingia katika huu mfumo wa ongezeko la thamani, lakini pia akafanya vizuri huu mpango biashara, atakuwa na soko la uhakika. Unamhakikishia vipi kwamba atapata soko la uhakika?
Uhakikisho wangu ni kwamba hakuna mkulima ambaye atafanya kazi na sisi ambaye ataenda shamba. Hakuna mkulima ambaye ataenda shamba bila kuwa na uhakika. Je, akizalisha, akisindika atauza wapi? Pili, ata vitendea kazi vya kuhudumia shamba lake vitatoka wapi? Lazima na uhakika huo. Lazima ajue kwamba mtaji wa kufanya hiyo kazi utatoka wapi, ama ni kwake yeye au kwa watu wengine, kwa sababu kuna mtaji aina nyingi. Unaweza kupata mtaji kutoka kwa benki, ukapata mtaji kwa muuza mbolea, ukapata mtaji kutoka kwa muuza pembejeo, hata mtoa huduma. Hata mbona sisi tunawakopesha wakulima huduma zetu, wanatulipa baada ya kazi. Hiyo ni mtaji vile vile. Kwa hiyo mimi nawashauri wakulima wenzangu kwamba ukiwa unafanya kazi na sisi, tunawahakikishia kwamba hakuna sababu ya kwenda kulima, kushirikiana na sisi tukaenda shamba kama hujui utalima nini, utalimaje, utauza wapi, soko lipi, na kwa bei gani, na kwa faida gani. Na ndio maana tunasema mkulima sasa ni wakati wa yeye kuja kupanga bei badala ya kupangiwa bei, ili ajue, anajua uhakika faida yangu ni kiasi gani, kwa sababu napanga bei na nasomea gharama. Maana tofauti kati ya gharama na bei ya kuuzia ndio faida. Kwa hiyo mkulima lazima awe na uhakika huo. Ndio maana tunazungumzia kipato cha uhakika, endelevu na cha kutosha, ambacho kinamtolea nini? Hofu ya yule mkulima ambaye leo hii sio mkulima peke yake, ana hofu, kipato chake sio cha hakika, sio cha kutosha, wala sio endelevu.
Hofu.
Kwa hiyo hofu hii inamfanya Asiwe na raha, asiwe na amani, afanye vitu ambavyo wala na mpango navyo.
Mzee Mrema, tunaelekea sasa kwenye ukingoni mwa huu msimu wa kwanza wa Kilimo Kinalipa. Ni mengi Mzee Mrema umetuelezea tangu kipindi cha kwanza, unaanza kutuletea ili wazo la Kilimo Kinalipa, Tanzania tajiri inawezekana, mkulima yeyote yule ana uwezo wa kuwa tajiri. Au ukatuletea habari ya kwamba unaweza sasa tuishi maisha ya raha, kipato toshelevu, endelevu, cha kutosha pia, afu baadaye unakuwa unaishi maisha ya raha, uliniambia. Sasa vitu vingi tulivyoongea hapa katikati kwa masuala ya kuunda vikundi, lakini mpaka leo tumefikia kuongelea mpango biashara. Nataka katika huu msimu wote, Mzee Mrema, kwa maneno yako machache, mkulima aondoke na nini kama jumuisho la yote haya ambayo tumeongelea katika hivi vipindi vyote katika msimu huu wa kwanza?
Asante sana. Maana ni vipindi kama hichi 12 Kwa kweli tumezungumza mambo mengi, lakini hasa kikubwa tumezungumzia haja ya mkulima kukumbatia mnyororo wa ongezeko la thamani.
12. Yeah.
Na kikubwa ni kwamba ongezeko la thamani linaanza na mkulima mwenyewe anavyotambua na kuamini kwamba kilimo biashara ndio kitakachomtoa, ndio kitakachobadilisha maisha yake, ndio kitakacholeta kipato cha kutosha, cha uhakika na endelevu. Hivyo ina maana huyo mkulima tayari kishaongezeka thamani, kwa sababu ujuzi aliokuwa nao, taarifa alizokuwa nazo ni tofauti na tulivyoanza kipindi hiki. Kwa hiyo tunaamini kwa wakulima wale wachache sasa hivi wamebadilika. Kuna wakulima ambao walitusikiliza sasa hivi sio kama wale walioanza nao kabla ya kipindi hakijaanza.
Thamani kuanzia kwa kile anakifahamu sasa.
Akili, kimaono, taarifa na kujua kwamba hala, kumbe kilimo ndio chenyewe sasa kinaanza kuingia kwenye akili za watu.
Taarifa.
Maanake watu walikuwa wanafikiria kilimo ni dhurba, ni mateso.
Mateso.
Kumbe kilimo ni raha, lakini sasa walikuwa hawajui. Kwa hiyo kitu cha msingi. Cha pili ni kwamba wewe mkulima ukishaongezeka la thamani, ina maana sasa lazima ongeze thamani ya shamba lako. Shamba lako unaliongezea thamani kwa kuhakikisha kwamba limelimwa kitaalamu, limepandwa kitaalamu, limepandwa mbegu bora, limetumia mbolea bora, limesimamiwa kwa ubora, limevunwa kwa ubora, na kinachotolewa pale, kinachozalishwa pale ni cha ubora kingi, na kile kinaongezewa thamani.
Thamani.
Badala ya kuuza mali ghafi, sasa unauza bidhaa iliongezewa thamani ambayo inampa mkulima haki ya kupanga bei badala ya kupangiwa bei kama angeuza mazao mali ghafi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa ujumla vipindi hivi vimezungumzia mantiki hiyo. Tukaja sasa tukazungumza hatua zote hizi za watafanyaje kuunda vikundi, kwa sababu kwa nini waunde vikundi, na kwa nini wawe vikundi 20, na kwa nini vikundi viwe ni wanachama wa kaya. Tukaja sasa kuelezea baada ya kuunda vikundi, tufanye nini sasa? Lazima uwe na mpango biashara, uwe na mpango wa utekelezaji, na vile vile sasa uanze kuwasiliana au kujenga mahusiano na mlaji wako, ajue wewe utamzalishia nini na wewe mkulima unamzalisha nini mlaji, ili sasa mwe unazungumza lugha hii moja ya ubora, wingi na bei ambayo ni ya ushindani.
Moja.
Kwa hiyo kwa machache nafikiri tumeleta mapinduzi makubwa, mawazo chanya kwamba kilimo sio kile tunakuwa tukifanya. Tunaamini na jinsi tunavyoendelea ndio tunavyodadavua zaidi, hasa tukianza shughuli za kufanya kazi na wakulima, tutaongeza chachu zaidi, ambapo sasa tutabadilisha kabisa kilimo na kubadilisha kabisa maisha ya Mtanzania yawe ni ya bora zaidi, kipato kikubwa zaidi, cha kutosha zaidi na endelevu zaidi.
Mzee Mrema, nakumbuka pia tuliongelea swala la kushirikisha wadau Mbalimbali kwenye huu mnyororo wa ongezeko la thamani, tukiongelea serikali, mabenki, mashirika yanayohusiana na masuala ya bima. Na hapo awali umeniambia kuna mwitikio mzuri sana kutoka serikalini, si ndio?
Naam.
Sawa sawa. Sasa kuongelea hao wadau, nilikuwa nataka nikupeleke sehemu fulani. Wewe ni tajiri kwa sababu unatuhubiria utajiri utokanao na kilimo. Lakini najua kutokana na nilivyoona tangu unaanza kutoa hii elimu, ni gharama nyingi sana zinahusiana katika kuandaa na kuwafikia wakulima na kuhakikisha kweli kilimo kinamfaidisha mkulima. Hebu niambie labda ARUDES inaweza kumudu vipi hizi gharama zote, ama labda kuna wadau mnafanya nao kazi, ama kuna uhitaji wa kufanya kazi na wadau wengine zaidi, ili tuweze kujua yamkini kuna wadau wengine wanatamani waungane na ARUDES kuweza kusaidia wakulima. Inakuwa vipi hapo?
Ukweli ni kwamba gharama zipo na hii kazi inayofanya ni kubwa na inataka gharama nyingi sana, lakini tumefika hapa kwa sababu tumepata ushirikiano mkubwa kweli na wadau wengi. Mabenki yameshirikiana na sisi, serikali imetuunga mkono kwa hali ya juu sana, vyombo ambavyo mashirika yasiyo ya kiserikali NGO hizi zimetupa ushirikiano mkubwa sana, tumefanya nao kazi na tunaendelea kufanya nao kazi, na wakulima wametuelewa. Kitendo cha kupigiwa simu, njoo bana tufanye kazi na sisi, kuitisha mkutano ya vijiji, tunakwenda kuwaona, kwa mfano kuambia Chamwino sisi tumetoka huko, imetujengea hamasa na kutupa imani kwamba tunachokizungumza kina thamani na kinagusa watu wengi. Kwa hiyo tuko hapa kuwasema hivi, tunataka ushirikiano watu wengi zaidi ili tufanye makubwa zaidi, tuweze kubadilisha kilimo kiwe cha manufaa zaidi, kiwe na ufanikio zaidi, ili kibadilishe kilimo chetu kilichotoka cha mazoea kwenda kilimo cha kisasa. Hii ni kazi sio ya ARUDES peke yake.
Tanzania tajiri inawezekana kutokana na kilimo ambacho kinalipa.
Inawezekana sana kabisa.
Mimi Mzee Mrema nikupongeze sana kwa ajili ya hatua ambayo umekwisha kuifikia, lakini nikushukuru pia kwa ajili ya elimu ambayo umekuwa ukitupatia Watanzania na wakulima, namna ambavyo tukaboresha maisha yetu na sisi tukawa matajiri, kuanzia mkulima mwenyewe binafsi, lakini pia na nchi ikawa tajiri. Ninaamini kwamba huu sio mwisho, lakini tunavyoishia katika msimu huu ni mwanzo wa msimu mwingine ambao utakuwa ni moto zaidi, utatuletea makubwa zaidi, lakini pia tutapata nafasi ya kuweza kuwaona wakulima wenzetu ambao wameitikia hii mbiu ya kilimo kinalipa Tanzania tajiri inawezekana. Tunaweza kuona wanavyoweza kufanikiwa kutokana na kilimo na namna ambavyo ARUDES wanawasimamia vizuri. Mtazamaji, mimi ni kukaribishe kwa ajili ya msimu unaofuata ambao tutajifunza mambo mengi sana kuhusiana na kilimo. Mpaka wakati mwingine, kama kawaida sisi husema kilimo Tanzania tajiri hapa.
Kinalipa, inawezekana, kazi tu.